Now,
Yes.
hamtabadilisha hii Kenya kama kazi yenyu hapa bunge kila siku na Wakenya ambao wako kule nje, ati kazi yenyu ni kudiscuss watu wengine na kujisahau nyinyi wenyewe. Wakati ambapo wewe unaweka makosa kwa William Ruto, unaweka makosa kwa Sakaja, when you are pointing fingers, four fingers are pointing at you. So the problem has never been our leaders. The problem is you, the voters. The problem is you, the voters, because nyinyi watu hapa hivi, you are the people who take bribes to vote. So the problem in this country is stupidity of Kenyans. It is not, si ujanja ya leaders, ni ujinga ya Wakenya. Because hata nyinyi saizi mko hapa mnapiga piga kelele hapa, William Ruto, William Ruto ni mbaya. Saizi William Ruto akikuja hapa na pesa pale, kila mtu atatoka hapa kwenda kupanga laini pale achukue pesa kwa William Ruto. Na after 5 minutes mtaona kila mtu anasema William Ruto is okay. So the problem is not William Ruto, the problem is not RailaOdinga, the problem is not Sakaja, the problem is not any, the problem is you, you Kenyans. Sasa kabla niongee ulikuwa umesimama hapo, nimekuja ndio umeanza kupata information.
What point of information? Acha, acha. Aha. Alpha, sir, take the floor. What's the point of
Pesa naye tutaenda juu kuna njaa, lakini it has been a trend to Kenya. Pesa ikikuja tuchukue, lakini ikifika wakati wa kuamua mtu tuamue na ujanja. Pesa naye tusiache juu kuna njaa.
Maliza. Sawa. Haya.
Hiyo pesa iko hapa.
Thank you for information.
Sasa in this country the problem we have ni uongo na ujinga. Na the biggest problem we have is our education system. Kwa sababu saizi mimi naona mtoto wangu mdogo who is 6 years old namuamsha asubuhi nampeleka kwa shule. Nyinyi mnakumbuka mkiwa wadogo mlikuwa mnaamka mnaenda shuleni, mnaambiwa wewe utakuwa daktari. Wewe wale walikuwa wanafaa kuwa madaktari hapa ni wangapi hapa mkiwa shule? Wewe utakuwa mwalimu, wewe utakuwa wakili, wewe utakuwa pilot. Hakuna mtu yeyote ambaye akiwa shuleni alikuwa anasema mimi nitakuwa nasimama Jeevanjee. Hakuna hapa hata mmoja. Kila mtu alikuwa anaenda shule, mimi nitakuwa pilot, mimi nitakuwa daktari. Alafu pale shuleni kulikuwa na wale walikuwa number ones. Wale number ones wote hakuna yeyote ambaye utampata akiwa katika ofisi za serikali akitengeneza policies za serikali. So the problem we have in this country is a system that has been corrupted, a system that is fixed. Alafu nimeona Gen Z juzi wametoka mashule, they still have a lot of hope. Unajua nikiwa hapa university nilikuwa na kiburi fulani, nilikuwa na kiburi, nilikuwa naona I'm a very important person. Unaona? Si mnakumbuka bro ile yani shule ilikuwa inakuongeza ufala fulani hapo, unaona you are a very important person. Ukienda kule village wewe ndio daktari, wewe ndio unasoma, wewe ndio unajua kuongea watu kila kitu. But the moment umalize hiyo shule utoke hapa nje, you realize kumbe that shule was just a business for the government and the schools, they were doing business with your parents' money. Because hiyo shule ilikusaidia na nini kama umesimama hapa, ulikuwa number 1, ulikuwa unasoma. Unakumbuka vitu tulikuwa tunasoma shule, ulikuwa unafunzwa shule? Ati ulikuwa unafunzwa vitu zingine kama quadratics. How is quadratic relevant in your real life today? Watu wamejaa hapa Jeevanjee, hakuna kazi wanafanya. How can you be so proud that you are a president of such a country? Angalia watu wote wanatembea town hapa, watu wanafanya kazi wapi? Why do you have a huge population but that population is not productive in any way? And you want to kujipiga kifua ati you are the president, ati sijui wewe ni nini? Bro, kuna watu wanakufa kuaibika sana. These leaders we have in this country, they should be ashamed of themselves. Alafu mtu on weekend amebeba 50 million. Ati ule mtu anaitwa ule jamaa wa Soprano amebeba 50 million, 100 million. Do you know 50 million can create jobs for at least 10 people? If that job is created for 10 people, that person can generate more jobs from other people. So the problem we have in this country is leadership. And the leadership we have, the problem is because of the electorate. You guys are the problem. You are the people who vote because of handouts. You don't vote with your minds. Nyinyi ndio wajinga wale wanapigaga kura wa watu. We are the problems in this country. The day we will decide that we are voting the right people into office, the day you will decide that there's so many problems in this country And you decided that myself, I'm going to offer myself for leadership because I think I have a better thing to provide for this country. Because let me ask you, saizi angalia vile watu wametupiga, wako na ukora. William Ruto, RailaOdinga, Gachagua, hawa ni warafiki wanajuana for the last 40 years. These are friends. They know each other. Unaona last election, group ingine ilijitokeza ati ni group ya RailaOdinga na Uhuru Muigai Kenyatta. Group ingine ikajitokeza ati sasa ni ya William Samoei Ruto. Alafu wanakuja kuwapumbaza kwa media ati they don't know each other, ati they are enemies. Mnakumbuka? Wengine wakakuwa branded ati hawa ni waganga, hawa watu ni wanapenda uganga sana. Wengine wakasema sasa hawa ni watu wa Mungu, hawafuatani na watu wa waganga. Mnakumbuka? Hawa watu wa Kikuyu hapo wakaanza kuimba ati si uchawi ni maombi, si uchawi ni maombi. Alafu jamaa anakuwa president, anaachana na watu wa Mungu, anatafuta mganga, analeta karibu. Imagine. So the problem is you ama ni hao? Ama ni watu wanawachezega ukweli all the time. Imagine huyu msee aliconvince watu ati Raila ni mtu wa mauganga. Raila akona uganga ni, akashikana na watu wa makanisa mpaka maconmen mapastors wanamuombea kila siku ati huyu ndio mtu wa Mungu. Alafu jamaa anabeba Bible hivi, ana dismiss watu wa kanisa, anatafuta mganga. Honestly, and you've forgotten about it. Saizi all of a sudden now mnaongea ati Gachagua. Wengine wanasema Gachagua. Gachagua was with Ruto since 1992 in the University of Nairobi. They were walikuwa vijana wa mzee. Same government, same KANU. Alafu saizi ati watu wa Mount Kenya wanatuambia ati sasa Gachagua ndiye anataka kupeana direction. Gachagua na William Ruto kuna tofauti gani? What is the difference between William Ruto and RailaOdinga? What is the difference between those two guys? All these guys were in ODM. Wote walikuwa ODM. Alafu wakajitoa, angalia uko wamefanyia watu wa Sapere. RailaOdinga na William Ruto walikuwaga ODM. Sasa William Ruto akishatoka, akishapata presidency akitumia Wakikuyu washampatia kura, anakuja sasa anasema unajua mimi ni mtu wa ODM, sisi ndio founder members. Sasa amekuwa founder member wa ODM. Amerusha watu. So the issue ni hivi ndugu zangu. The problem I'm saying that the problem is you. The problem is not these guys. These guys are friends. Watoto wao wanasoma same schools. They go to the same gyms. They go to the same social clubs. Wanakutanaga huko majuu, wako na mabiashara. These guys are friends. They are in the same board of directors of companies. Shida ni nyinyi. Na sijui hivi nini itafanyika hii Kenya ili ujinga ambayo iko kwa akili ya watu itoke. It is very important. Na mimi nafurahia sana Gen Z last election. Mimi hiyo siku ningekuwa na capacity, ningetaka RailaOdinga akuwe kwa hiyo parliament, William Ruto akuwe kwa hiyo parliament, Moi na hiyo group yake akuwe kwa hiyo parliament. We bomb that parliament. Wao watu wakufe wote, we start afresh. Yes. You want to tell me if these people, all of them die, we cannot get a president? That's what you want to tell us. If all these groups have been disturbing us for the last 50 years, mnataka kuniambia if William Ruto is not there, RailaOdinga is not there, Gachagua is not there, hizi matakataka zote za Moi are not there, ati we will not have a president in this country? We need to start afresh in this country, bro. We need to start afresh because they have failed. These guys have failed. Na saizi nawahurumia sana Wakenya, nawahurumia. Ati saizi eti wengine wamejishika na Gachagua, wengine wako na William Ruto. Ask yourself, open up your mind. What is the difference between Gachagua and William Ruto and RailaOdinga? This is the same group of people, bro. Same team. Hawa ni group moja. And I'm telling you, my brothers. And I'm asking hao maGen Z wetu pia. Naona saizi maGen Z pia wamechukua ule conman alikuwa anaitwa Kasmuel. Wamemuingisha huko ndani. Huyu mwingine anaitwa Kebaso pia amepewa pesa tujajifanya pia anajitengeneza group yake na ni part of them. Bro, ndugu zangu, when will your children also be driving cars at 20 years? When? Ati kazi yenu mnataka kuja hapa kuongelea watu kila siku. We need to avoid these people. Let's not talk about these people. Let's talk about the issues that are affecting Kenyans. Let's talk on how we are going to have a governor in Nairobi County who is not a politician. Somebody you've never heard before. Why are Kenyans so afraid of trying new people? Why do you want to use the same, same people? The same, same tactics?
There's a man who said that if you do the same thing the same way all the time, you cannot expect different results. So I'm telling you, mtaleta president mwingine hapa kwa hii group ya hii group ambayo sasa wamejifanya wamejidivide. Ati just sasa hizi ati Kalonzomusyoka sasa. Sasa all of a sudden Kalonzomusyoka is a new person. A guy was a minister since 1989. Sasa Kalonzo ndio option saa hii. Ati Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa was juzi amekuwa hapa minister of this minister of amekuwa cabinet juzi. Bro, kwa nini tusijitokeze? Kwa nini tusijitokeze as new people? Ati Matiang'i. Matiang'i ameua watu hapa juzi. Matiang'i ameua watu hapa juzi akiwa minister of nini? Akiwa minister of internal security. Matiang'i amekuwa hapa PA wa nani? PA wa Nyachae. These are the same same group of people. These are the same same group of people. So I'm telling you guys, we have to fix Nairobi County. We have to fix Nairobi County. Nairobi County must be fixed, and it has been proven right now that a man cannot run Nairobi. We have proven today that Nairobi cannot be run by a politician. Nairobi needs a leader. Nairobi needs somebody who has been employed somewhere before and understands the value of human resource. Nairobi needs somebody mwenye anaelewa ya kwamba this is not a political empire whereby you just want to survive politically. This is about the lives of people. This is about the businesses of people. Somebody who has managed a business before. And I'm shocked that right now ati Babu Owino ndio mwenye anaenda kwa hospitali kutetea wenye wamepigwa risasi. Mtu anapiga watu risasi anaweza tuambia ati ataenda kutetea na wanapigwa marisasi hapa. Somebody who shot DJ Evolve the other day. Kenyans have forgotten. Nairobians have forgotten. Ati Babu Owino alipiga DJ Evolve risasi. DJ Evolve right now cannot even erect, cannot even have a child for the last 2 years. Na Babu Owino ati sasa ndio mnasema ati anatetea wenye wamepigwa risasi. Mpigaji risasi ndiye anatetea wenye wamepigwa risasi. You guys, are you sick? What's wrong with these Nairobians? And we're going to fix this Nairobi because right now naona ujinga iko hii Nairobi. We are going to give direction in this Nairobi. We are going to give you a woman, a female, who is going to be the next governor of Nairobi, who does not have a scandal, who is going to be called Agnes Kagure. Hana scandal yote. That is the person we are bringing for Nairobians. Wangapi wanataka kwamba Agnes Kagure akuje hapa muone sura yake hapa bunge? Wangapi wanataka tulete Agnes Kagure hapa muone sura yake? Because it is high time. It is high time. It is high time. It is high time that in Nairobi County we elect a woman, because all the men we've been electing have been failing. As I conclude, members,
Members.
the biggest problem we have in this country again is political parties. We have political parties that are owned by individuals. We are going to make sure.
Isa.
Comrades, let me finish. Let me conclude. Let me conclude, comrades.
Bana conclude.
Si lazima kila mtu asimame. Si lazima kila mtu asimame.
Man, don't engage them, yeah.
My point is this. We need a political party that can stand with the aspirations of Kenya. Hii party ambaye inaitwa ODM is only fools who can still be in ODM. Only fools. Only fools can be in ODM. Imagine ODM ilikuwa na candidate wa governor hapa Nairobi. Alafu Sakaja was not a candidate for ODM. Sakaja is the most incompetent governor in Nairobi. And then ODM controls the assembly of Nairobi County. ODM actually has the speaker. So if ODM has been genuine to Nairobians, why can't ODM impeach Sakaja? If Sakaja yesterday brought goons to beat people in Nairobi. ODM has been talking about kutetea wananchi. Why can't ODM impeach Sakaja?
Yes.
ODM is the most hypocritical party. Is a con party. Mtu yote ambaye ako kwa ODM must be a very stupid person. And we are saying like this, if you love this Nairobi, the first thing you should do right now is to go and resign from ODM and join KPP. KPP! KPP! Nataka wale watu ambao wataresign.